Ala, ala. Jomba. Hapo ndio maisha imekufikia. Yaani siku hizi hadi unatembelea rim. Kumeendaje boss?
Unasemaje mchomba?
Naangalia vile maisha imekunyanyasa boss.
Mchomba sasa hata si hata maisha inaninyanyasa. Maisha penye nifikisha, maisha imenifikisha mwisho. Kama ni gari moshi sasa inatembelea rimu. Na kama ni gari ya kawaida, mimi ningekuwa gari ya kawaida sasa ningekuwa natembelea hata matikati. Yaani in short maisha imenifikisha kwa matikati. Ukiona hizi vitu zenye nakula,
Kwanza hiyo ni nini? Hiyo ni nini kwanza?
usitake hata kujua. Wewe jua tu hii ni melon. Alafu hii inaweza kuwa either ni supu ya melon.
Pole pole boss, pole pole. Ati supu ya melon.
Hii inaweza kuwa either ni supu ya melon. Inaweza kuwa ni maji.
Ama naona ikala ni familia sana.
Siwache kwanza nidigest chakula. Nitembee kwanza ifike kwa large intestine. Ikirudi ikifika kwa colon, nitakuwa nimeanza kudigest content hapo. Sasa ulikuwa unasema aje mchomba?
Uko sure uko sure hii si sanitizer?
Hii sasa kama sio alcohol content, kama sio clean water, kama sio liquid, ana kama sio sanitizer. Unaelewa sanitizer? Najua unaelewa. Lakini ama kama ni petrol, wewe usimind sawa. Niulize swali lingine.
Alafu sasa chomba, hii vitu iko na manufaa gani kwa mwili?
Sasa ukisema manufaa, hata mimi mwenyewe nataka wewe mwenyewe ujionee. Coca-Cola, unajua maana ya Coca-Cola?
Sijui.
Mjomba, Kuka Boniface anatupikia hapa simu.
Unajua? Halo Kuka Bonventure.
Nani anaiba kuku yetu hapa?
Ah, ngoja kwanza nitumalize salamu. Kuka Bonventure. Sasa nilikuwa nimefika kwa Radio Maisha na nilikuwa nataka niwatumie salamu huko nyumbani, sijui mnaendelea aje. Kwa kina Makwaka ni wazima. Hiyo kisiagi yetu walifunga ama bado inafanya? Kama hakuna petroli nitakuja nayo tuendelee kusiaga unga. Sawa mchomba? Alafu ambia wakina Bonventure salamu zenye nilikuwa nataka niwafikishie kama wanakijiji. Salamu yangu nilikuwa nataka niwaambie wasikule mchele, waendelee kupika ukali wakikula. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa Kuka Bonventure. Haya sawa.
Yaani hiyo ndio ni ujumbe unaweza pea babu yako.
Unajua babu sio issue bwana. Babu ni jina tu, si hata wewe mwenyewe unaelewa. Babu ni jina tu.
Si hata ungempeleka yako kakuku hata.
Mbona kuku ya nini bwana? Unajua manufaa ya hizo vitu?
Manufaa yake ni nini?
Manufaa kwanza, kitu ya kwanza inafaa uelewe. Manufaa ni nini? From the word manufaa. From the word manu, we can get Manchester United. Ama ni aje? The another one we can get is manufacture. Umeona? From manu. Manipulation. Alafu from the word manufaa, far. Yaani far inamaanisha not very close but closer to. Sasa far inamaanisha far, yani fahamu. Umeona? Inakufahamisha aje? Sasa hii kitu mimi yenye inanifahamisha, mimi sasa nakula tu kitu yenye imeku. Sitaki kutambua ati oh, kwanza nikuulize swali. Liquid plus melon utapata nini?
Nitrogen.
Nitrogen. Which school did you school?
School of Life.
Or you went to group of schools?
Hapana, nilisomea School of Life.
Which school of life?
Yenyewe kwa Eldoret.
Ngoja kwanza unafanya appetite yangu inapotea bwana. Ulikuwa unafanya sahau niko na chakula bwana.
Alafu mbona umemwaga mwaga unga huku? Mbona umemwaga unga huku kila mahali?
Wapi huko?
Huku.
Sasa kumwaga unga hii isikuwe issue kwako sawa? Kumwaga unga nimemwaga unga juu sasa ukitaka kuzoeana na wanyama. Sana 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 kuku.
Kuku. Mm.
Jizoeshe kumwaga chakula mbele ya mlango yako.
Mm.
Jizoeshe kumwaga chakula mbele ya mlango yako.
Yeah.
Kama ni ugali umebaki unakata kidogo kidogo unamwaga hapo mbele. Kama ni unga unamwaga hapo kidogo. Utakuwa unaunda urafiki na hizi kuku za majirani. Umeona hiyo kitu? Zikikuja zikikula kwa mlango siku moja sasa unaanza kumwaga ukiingia kwa nyumba. Umeona hiyo kitu? Unamwaga ukirudi kwa nyumba. Sasa wakati zitakula zimalize nje, zinaanza kula kwa nyumba pole pole. Pole pole. Na hiyo siku ndio unaweza pika sherehe mpaka ushangae.
Kwani utafanyia nini kuku za wenyewe?
Ngoja kwanza.
Nani aliwaroga nyinyi Waluhya na chakula?
Nimekuambia hiyo kitu vizuri.
Mm.
Kuku za jirani zitaanza kukuzoea. Zikianza kuzoea kwako, zitakuwa zinakuja zinaingia hivi, zinaingia hivi, zikianza kuingia hivyo. Nimekwambia siku yoyote tu inaweza kuwa tarehe 25. Wewe mwenyewe unaelewa tarehe 25 inakuanga aje?
Kupiga tamasha.
Ni kupiga tamasha na vifaranga na kuku ama ni aje?
Mm.
Hii ni yangu.
Sasa utulie.
Hii sahani si ni yangu, shida yako.
Tukishikanisha hiyo kazi
Kwa nini nakuwaga?
ifike kitu 1 hour, sawa?
Hii ni yangu. Hii ni yangu. Bado mnatafuta maji?
Jomba, lete maji huyu jamaa oshe mkono.
Huh?
Maji.
Osha mkono wewe.
Wewe utulie.
Huwezi osha mkono sasa hivi.
Utulie.
Huwezi osha mkono bwana. Corona.
Na. Ndugu wako. Mzinga hapa njaa hapa na unatulalamikia yako niko njaa.
Corona iko bwana, huwezi chukua nini?
Nimeng'ang'ana kushikilia yako simu.
Hmm?
Sijui nini. Letako chapati wewe.
Ngoja.
Sasa kitu ya kwanza umeomba kweli kijana?
Ndio shida ya kuishi na madogo wa. Ndio shida ya kuishi na madogo wakubwa.
Hmm? Umeomba?
Omba basi.
Uliomba?
Kwamba yako nilikuwa nimeomba lakini leta yako basi.
Chakula, weka chakula katikati ndio niombe vizuri.
Shika kwanza.
Weka chakula hapo ndio niombe.
Na si mulete chakula main kwanza.
Naomba chakula, unaficha chakula kwa mikubwa.
Na si ulete chakula.
Nataka kuombea chakula bwana.
Yangu ni kidogo bwana.
Aya, funga macho.
Chakula kubwa ndio hii, omba sana.
Funga macho, funga macho.
Na acha tufungeko macho.
Umefunga macho.
Kwa imani tunaomba yako.
Funga macho bwana. Umefunga macho.
Omba, shida yako ni gani bwana?
Sasa uombe wewe na wewe. Ah.
Umefunga macho. Aya, omba.
Na si uomba yako bana.
Umeomba?
Wewe omba.
Bwana, tunakushukuru kwa neema zako kubwa kubwa na ndogo ndogo zote unazotubarikia na tunasema kwa asante, hata kama ninaishiko na masavage lakini tu ni sawa.
Omba. Mm. Bado unaomba?
Zimfungeko macho chomba.
Wewe bado umefunga macho. Sasa iko sawa.
Sasa Baba, tunasema ni asante kwa kuwa wewe ndio mwenyeji, wewe ndio mwenye nyumba Baba, na wewe ndio unatuonekania.
Ai, na mgeni atakula nini bwana? Mgeni atakula nini? Mgeni atakula nini? Mgeni atakula
Asante,
Amen.
nini?
asante.
Amen.
Kila mtu ashike kona yake.
Kila mtu
Hii ni yangu.
Sasa utulie.
Hii sahani si ni yangu, shida yako.
tukishikanisha hiyo kazi
Kwa nini nakuwaga?
ifike kitu 1 hour, sawa?
Hii ni yangu. Hii ni yangu. Bado mnatafuta maji?
Jomba, lete maji huyu jamaa oshe mkono.
Huh?
Maji.
Osha mkono wewe.
Wewe utulie.
Huwezi osha mkono sasa hivi.
Utulie.
Huwezi osha mkono bwana. Corona.
Na. Ndugu wako. Mzinga hapa njaa hapa na unatulalamikia yako niko njaa.
Corona iko bwana, huwezi chukua nini?
Nimeng'ang'ana kushikilia yako simu.
Hmm?
Sijui nini. Letako chapati wewe.
Ngoja.
Sasa kitu ya kwanza umeomba kweli kijana?
Ndio shida ya kuishi na madogo wa. Ndio shida ya kuishi na madogo wakubwa.
Hmm? Umeomba?
Omba basi.
Uliomba?
Kwamba yako nilikuwa nimeomba lakini leta yako basi.
Chakula, weka chakula katikati ndio niombe vizuri.
Shika kwanza.
Weka chakula hapo ndio niombe.
Na si mulete chakula main kwanza.
Naomba chakula, unaficha chakula kwa mikubwa.
Na si ulete chakula.
Nataka kuombea chakula bwana.
Yangu ni kidogo bwana.
Aya, funga macho.
Chakula kubwa ndio hii, omba sana.
Funga macho, funga macho.
Na acha tufungeko macho.
Umefunga macho.
Kwa imani tunaomba yako.
Funga macho bwana. Umefunga macho.
Omba, shida yako ni gani bwana?
Sasa uombe wewe na wewe. Ah.
Umefunga macho. Aya, omba.
Na si uomba yako bana.
Umeomba?
Wewe omba.
Bwana, tunakushukuru kwa neema zako kubwa kubwa na ndogo ndogo zote unazotubarikia na tunasema kwa asante, hata kama ninaishiko na masavage lakini tu ni sawa.
Omba. Mm. Bado unaomba?
Zimfungeko macho chomba.
Wewe bado umefunga macho. Sasa iko sawa.
Sasa Baba, tunasema ni asante kwa kuwa wewe ndio mwenyeji, wewe ndio mwenye nyumba Baba, na wewe ndio unatuonekania.
Ai, na mgeni atakula nini bwana? Mgeni atakula nini? Mgeni atakula nini? Mgeni atakula
Asante,
Amen.
nini?
asante.
Amen.
Kila mtu ashike kona yake.
Kila mtu.